Mshukuru Mungu amenipa karama kwamba ni mtu ambaye ni mpambanaji sana. Wakati nasoma niliacha vitu vingi sana. Niliwahi kuwa mfanyakazi hotelini nikaacha, lakini pia niliwahi kuwa kinyozi nikaacha kwa ajili ya muziki. Kwa hiyo sikuwa na kitega uchumi chochote kile ambacho kilichokuwa kinaniwezesha kuweza hata kupata nauli ama chakula cha mchana. Kwa hiyo nilipokuwa nakuja Disemehe mjini, nilikuwa nakosa hata hela ya kula mchana, ikanisababisha nipate vidonda vya tumbo kabisa. Lakini pia changamoto nyingine ni dhihaka ambazo nilizokuwa nazipata kutoka kwa watu wa mtaani. Nakumbuka siku moja natoka chuoni nikakutana na mdada fulani kwenye daladala. Tulikuwa hatukuonana kwa kipindi fulani hivi. Tukasalimiana, akaniuliza kwamba sasa hivi unafanya nini? Nikamwambia nipo chuoni najifunza music. Najua wadada. Akaninyari, niseme tu hivyo. Akanyari na huna kitu cha kufanya au hujaona kitu cha kufanya mpaka uingie hapo. Basi nikamwambia iko siku nitakuja kuku prove wrong na kukuthibitishia kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi. Sasa siku moja nilikwenda kumuonyesha CD na nikamwambia ndani ya wiki ijayo nitaelekea Uswizi. Akashtuka sana na kushangaa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini vingine, changamoto nyingine ni. Of course sometimes hata napata maswali kwa wanafunzi wangu kwamba teacher, hivi we unahisi huo muziki wako utakuwa una soko kweli kutokana na nini hivi na hivi, kweli unaofanya hivi? Naambia sikilizeni bwana, mimi siwezi kufake, na siku zote nimekuwa ni mtu ambaye nina uthubutu na kile ambacho huwa napenda kufanya kitu ambacho kisichofanywa na wengi, sio moga. Nataka nitengeneze legacy yangu, watu waseme kabisa miaka ijayo mbeleni kilipita kiumbe na kilifanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo changamoto ni hizo, lakini namna ambazo natatua ni kuwa jasiri zaidi, na ni mtu ambaye sikubali kuyumbishwa. Kama ni mbwa siyumbishwi na miruzi mingi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo huwa naitumia zaidi. Niko well focused na kile kitu ambacho nakipambania.